Unajua kuna maneno ingine nasangaa sana hapo kwa hii bunge yetu, Mr. Speaker. Unajua juzi nilikataa maneno ya Rigathi Gachagua hapa. Kila saa Gachagua, kila saa tumechoka na Gachagua. Hii maneno ya Homa Bay hii ya mnasema maneno ya Maguni. Tumechoka. Kwa kusema ukweli tumechoka. Unajua mimi nashindwa sana mwanabunge akisimama hapa akisema sijui Orengo alikuwa na maguni, Gladys Wanga alikuwa na maguni. Sasa hii ukikujiwa hapa na madisi yao wewe pale ndani, utaeleza hiyo story vile iko. Ya muhimu sisi kama sisi wana Embakasi Central, kitu ya tunasema ni hii. Sisi hatutaki vita, tunataka amani. Kwa hivyo kama Orengo yeye alihusikana na hiyo maneno, ukweli itajulikana. Kama ni Gladys Wanga, ukweli itajulikana. Wacha serikali ifanye uchunguzi. Ikishafanya uchunguzi ndio iambie Wakenya ndio tuone. Lakini sasa ukikuja useme ni Orengo eti alikuwa juu yeye ni one term. Ukikuja kwa Gladys Wanga juu ni two term. Sasa sisi wenyewe ndio tunapiga siasa mbaya. Sisi waje tukue watulivu, tupangwe na serikali. Haya, nikiingia kwa hii mada ya hii yenye mnasema Mount Kenya, sijui chama zimekuja, sijui nini nini nini. Unajua mimi nashangaa sana na Wakikuyu hata kama tuko one term. Unajua uongozi hatuwezi lazimisha. Uongozi Mungu ndiye anapeana uongozi. Ndindi Nyoro akuje, nani akuje, mpaka wale wenye walikufa kitambo wakiamuzwa, hata Jomo Kenyatta amuzwe. Eh? Sisi wa Kenya ndio tuko na uamuzi. Wacha walete, hata wakileta chama 10 ngapi? Unajua sisi ndio tunaenda kupiga kura. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakikuyu wenzangu, mkuwe watulivu bwana. Kaeni watulivu. Kaeni watulivu Wakikuyu wenzangu, kaeni watulivu. Ndindi Nyoro wacha ajijenge na chama yake. Mwingine pia wacha akuje, lakini tunajua kura tunaenda kupiga wapi. Hata mlazimishe namna gani, kura tunajua vile tunaenda kupiga. Nikienda hii maneno ya Kitale mahali penye president wetu former mwenye alikuwa huko Uhuru Kenyatta. Asante sana. Uhuru, asante sana. Tena Mungu akuongezee miaka ingine. Hakuna haja ya kwenda under, tunajua mtu ni mmoja tu tunajua mwenye walikuwa wanasikana handshake. Ni Raila Amolo, hayati Raila Amolo Odinga. Hayuko. Saa hii sasa wacha Ruto yeye ajipange kivyake. Hiyo maneno eti mnaona kusalimiana, sisi ndio tunaumia. Hatutaki kitu kama hiyo. Uhuru Kenyatta, wewe simama wema. Kama ni kusupport unatusupport. Tusupport tu. Wakenya sisi tuko na uchungu, tunajua tunaenda kupiga kura wapi. Tuko na Fred Okengo Matiang'i, tuko na Sifuna, tuko na Kalonzo. Sasa Wakenya sisi tujijazie, tujue, tupige hesabu yetu, tujue tutapiga kura namna gani, kwa sababu wao hatuwataki. Lazima tuende kwa meza, tuweke sera, tujue Kalonzo umekuwa kwa serikali miaka 40, umefanya nini? Tukuje kwa Matiang'i, ameingia for 10 years, ametufanyia nini? Sifuna ameingia for 5 years, ametufanyia nini kama senata wa Nairobi? Hiyo ndio sera tunauza mzuri, ndio tujue. Lazima tuende kwa sera, si eti tunasema eti Sifuna Matiang'i. Hapana, tuseme mtu na ajenda yake ile nini nini ametufanyia. Mr. Speaker, nikimalizia nikienda ka Embakasi Central, mimi sijaona mwingine sipokuwa Patrick Orioki, MCA wangu, chama ni Jubilee, au wengine mimi sijajua. Mimi naomba kama memba wa Embakasi Central, Patrick Orioki, raundi hii chama ni Jubilee, mtuunge mkono. Wakisii Nairobi hatuna hata sisi hatutaki, yani hatuna mbunge, hatuna. Raundi hii naomba mtushike mkono, tunataka hii ndogo tu, hii ndogo ndio tunataka. Mubarikiwe sana.